Bwana, niko hapa na story ndogo kuhusiana na historia iliyofanana kati ya Haruna Hakizimana Niyonzima pamoja na Clatous Chota Chama. Haruna Hakizimana Niyonzima ambaye alihudumu kwenye kikosi cha Yanga kutoka 2011 mpaka 2017. Mchezaji huyo alisajiliwa na Simba Sports akitokea Young Africans 2017 na baadaye 2019 akatimkia kwao Rwanda katika kikosi cha AS Kigali na baadaye 2020 akarejea kunako kikosi cha Dar Young Africans ambako alicheza kwa msimu mmoja tu. Hii ni historia inayofanana na Clatous Chota Chama ambaye kwa vipindi tofauti tofauti alivyoondoka na kurudi katika kikosi cha Simba, basi hii safari ya mwisho kurejea Simba inaonekana kufanana na safari ya Haruna Niyonzima, kwani Chama alijiunga na Young Africans akitokea Simba, lakini akaenda katika timu moja kabla ya kurudi tena Simba. Kama ilivyo kwa Haruna Hakizimana Niyonzima. Utofauti ni kwamba Niyonzima alienda timu ya nje ya Tanzania huku Chama akienda timu ya hapa hapa Tanzania ikiwa ni Singida Black Stars. Je, hii historia imekupendeza kwa wewe na uliifikiria katika akili zako kwamba kuna ufanano wa historia ya wachezaji wawili kati ya the best number 8 na the best number 10? Yes, nikimaanisha Haruna Hakizimana Niyonzima pamoja na Chama Clatous. Usisahau kusubscribe Seba TV YouTube. Asante, uwe na wakati mwema.